بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمد الشاكرين لنعمه المثنين له القابلين عليه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد الوجود محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، baada kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kwa pamoja tena katika darasa hili la tafsir, tukiwa tupo mwisho mwisho wa Suratul Waqia, na huenda likawa ndo darasa la mwisho katika Suratul Waqia, ikiwa wakati utatukunjukia inshallah. Baada ya hapo itakuwa ni kuelekea katika Suratul Rahman. Alhaq subhanahu wa ta'ala tumemwona katika darasa lililopita kama tulivyoeleza, akizungumzia Al-Qur'an Al-Karim na akieleza kuwa haiguswi ama haiguswi isipokuwa na wale ambao kwamba wametahirishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ipo katika kitabu kilichohifadhiwa ambayo kwamba ni Al-Lawh Al-Mahfudh, na akabainisha kuwa ni tanzil, imeteremshwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, si kama walivyokuwa tunaitakidi mushirikina wakati ule kuwa ni maneno yanayoteremshwa na mashaitani. Lakini vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala akabainisha masala muhimu, nayo ni masala ya iddihan, kupakana mafuta. Waddu law tudhinu fayudhinun, natuambia katika aya nyingine kule, wanatamani hawa mushrikina kufar kama mutafanya mambo laini na wao wafanye hivyo hivyo, yani wanataka wepesi wepesi tu, kama alivyofuata Mtume, zamu fulani wewe uabudu masanamu wetu na sisi zamu nyingine tumwabudu Mola wako. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawauliza, fabihadha alhadithi antum mudhinun, kwa hii hadith, kwa haya maneno ya Mola Al-Qur'an Al-Karim, mnaichukulia kwa wepesi na kwa ulaini kama vile mafuta yanavyolainisha ngozi. Watajaluna rizqakum annakum tukadhibun, na mnajalia riziki yenu kwa kuikadhibisha. Na hapa ndipo tuliposimamia katika darasa lililopita. Naam. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, falaula idha balaghat alhulqum, je, ama itakuwaje pindi itakapofika katika koo. Hakutaja nini itakayofika katika koo, lakini karina inatujulisha kuwa ni roho wakati inapokuja kutolewa na malakul maut. Falaula idha balaghat alhulqum, naam, alhulqum. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnatizama. Wa nahnu, na sisi, aqrabu ilayhi, tupo karibu zaidi na yeye, minkum, kushinda nyinyi. Walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Falaula in kuntum ghaira madinin, lau mungekuwa hamupo katika mamlaka yangu, tarjiunaha, mngerudisha hiyo roho, in kuntum sadiqin, mkiwa ni wa kweli. Mola Subhanahu wa Ta'ala pakazungumzia masala ya khuruj ruh, kisha baadaye atakuja kuashiria namna gani inapokewa ile roho inapofika kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ametoka Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika kuzungumzia mwanzo wa sura kama hii makundi matatu ya watu walioko katika huu ulimwengu.
Ambao kwamba ni as-sabiqun na ashabu al-yamin na ashabu ashimal. Sawa. Kisha akaja akatubainishia Mola Subhanahu wa Ta'ala yale aliowaandalia as-sabiqun, starehe alizoandalia, lakini ashabu al-yamin vile vile starehe alioandalia, kisha ashabu shimal adhabu ambayo kwamba amewaandalia. Na katika makundi mawili ya mwanzo hakutaja amali zao, hakusema kwa nini wameandaliwa starehe ile, tofauti na kundi la tatu alipotaja ashabu shimali, alitaja kwa nini, innahum kanu qabla dhalika mutrafin wa kanu yusirruna ala alhinthi alazim, akataja sababu za kuadhibiwa adhabu kama ile. Na ndivyo ilivyo kawaida siku zote, anayetaka anayeneemesha haulizwi kwa nini ananeemesha, lakini swali linakuja katika kuadhibu. Kwa nini umemtesa huyu? Kwa nini umempiga? Lakini si rahisi upate mtu ambaye uende hotelini kwa mfano, uambie bana bili yako ishalipwa, umfuate mwambie kwa nini umenilipia? Kwa hivyo mara nyingi inakuwa katika mateso, katika adhabu. Ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutaja sababu kule, lakini sababu zajulikana ni kuwa wamefanya mema, wakawa ni wenye istiqama na wakawa wenye kufanya toa katika maisha. Na kama wanavyotuambia maulama, haya makundi matatu as-sabiqun, ashabu al-yamin, ashabu shimal, katika kutofautisha kwa as-sabiqun ni wale ambao kwamba kuanzia dakika ya kwanza walifanya mema na wakadumu ndani yake mpaka kufariki kwao. Ama ashabu al-yamin ni wale ambao kwamba waliteguka teguka mwanzo, kisha wakasuluhisha hali yao wakaendelea vizuri, kaleta tauba wakaendelea vizuri mpaka mwisho. Ama ashabu shimal wamepinda kutoka mwanzo mpaka mwisho wao wako katika njia ya kupinda. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya hapo akaja akazungumzia Al-Qur'an Al-Karim, na sasa anakuja kuizungumzia roho pindi inapotoka. Akatwambia falaula idha balaghat al-hulqum, itakuwaje pindi roho itakapofika katika koo. Imekuja katika akhbar kweli roho huvutwa, sawa, hutolewa kutoka katika kucha za miguu, ikapanda kwenye miundi, ikaja kwenye magoti, mapaja, ikafika mpaka kufika kwenye koo. Kwa hivyo inatolewa katika mwili wote, si lahdha ama si hali ndogo ama hafifu, ni hali nzito sana kuwa katika ile sakarat al-maut, na wakati wa kutolewa roho. Na ndio maana katika dua nzito ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliombea umati wake, kama ilivyokuja katika baadhi ya akhbar, alipokuwa inakuja kutolewa roho yake, akamwambia Rabbi shaddid alayya wa khaffif ala ummati, Rabbi nifanyie mimi uzito wakhafifishie umati wangu, ule uzito acha mimi niubebe. Ila namna gani alivyokuwa anatupenda Rasulullah bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kuonesha uzito wa lahdha kama ile. Na ndio maana waja wema hawaepuki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika lahdha kama hiyo. Na tutakuja kuona hapa mbele Mola Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia katika mapokezi ile roho, fa amma in kana min ashabi al-yamin wa amma in kana min ashabi al-yamin fasalamun laka. Tutakuja kuona katika aya kama hiyo. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anauliza iweje, inakuwaje ama itakuwaje idha balaghat alhulqum, pindi roho itafika katika nini? Katika hulqum, hali inabadilika. Na kama wanavyosema maulama, inapita katika mshipa wa pumzi, na pale mdomo unaanza kukauka, si mdomo tu, na miguu inaanza kukauka na kupinda. Kalla idha balaghat at-taraqi waqila man raq wa dhanna annahu al-firaq waltaffat as-saqu bis-saq, miguu inaanza kupindana, inaanza kukauka, hali inambadilikia yule mtu. Na hili ni jambo ambalo kwamba litampitikia kila mmoja kati yetu, uwe ni amiri, Ni maamuri, ni waziri, ni raisi, ni mwanadamu kawaida, ni fakiri, ni tajiri, kila mmoja kati yetu atapitikiwa na hali kama hii. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anauliza, falaula idha balaghat alhulqum, itakuwaje hii roho itakapofika katika hulqum, katika shingo? Sasa iko katika marhala ya mwisho ya kutoka, shavutwa kutoka chini huko, iko sasa katika marhala mwisho ya kutoka. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mko hapo. Hii ina tafsiri mbili. Wa antum hina idhin tandhurun, na nyinyi mko hapo mnatazama, mnamuona yule maiti wenu anakata roho, sawa. Wa antum hina idhin tandhurun imekuja vile vile kwa maana na nyinyi mnaiona. Kwa wale ambao kwamba wameshuhudia lahadhat za mtu kukata roho, utaona anainua macho juu hivi. Baadhi ya maulama wanasema anaitazama ile roho yake ikiwa yatoka. Wakati wa uhai kuna mtu anaiona roho. Sasa hizi wewe ukiulizwa roho yako iko wapi, hujua hata kuhadid sehemu yake. Wacha kuiona, hata kusema labda iko kichwani, iko kifuani, sijui iko mguuni, hakuna anayejua makan ama sehemu ya roho. Lakini wakati utakata roho, baadhi ya maulama wanasema utaiona, wengine wanasema huwa yuamuona yule malakul maut anayetoa roho yake. Unaona? Wa antum hina idhin tandhurun, lakini wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, sisi tuko karibu zaidi na yeye kuwashinda nyinyi. Allah Mola Subhanahu wa Ta'ala yupo karibu zaidi na yule anayekata roho. Wewe umekaa pengine ubavuni mwake, ama labda umempakata, ama umeweka kichwa chake katika mapaja, anakata roho juu ya mwili wako, lakini Mola yuko karibu zaidi na yeye kuliko wewe. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Allah hamuoni, hamuoni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu la tudrikuhu al-absar, ama hamuioni hiyo hala, kwa sababu litakuja swali hapa, Mola yuko karibu na yeye, yuko karibu na yeye kwa dhati yake ama kwa elimu yake. Ikiwa ni dhati ya Mungu haifungamani na sehemu. Ikiwa ni dhati mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhati yake haifungamani na ikiwa kiumbe katika viumbe vyake ambapo kwamba ni roho, hatujui sehemu yake, tutamjua aliyeumba roho sehemu yake. Kwa hivyo baadhi ya maulama wakatuambia biilmihi, kwa elimu yake yupo karibu zaidi. Kwa hivyo anajua kama ndo anakata roho ama hakati, anakata sasa ama atakata baadaye. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, lakini hamuoni. Unaona, hamuoni, hamuioni ile roho ikitoka, hamuoni ukaribu wetu na yeye. Hakuna chochote ambacho kwamba mnaweza kufanya kubadilisha matokeo, kwa sababu amri ishafika ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, anatuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, itakapofika ajali yao, wakati wa kuondoka maishani, hawacheleweshwi wala hawatangulizwi. Yani ule muda alioupanga Allah Subhanahu wa Ta'ala wangu mimi na wewe kuondoka katika huu ulimwengu, lahdha ile ile, sekunde ile ile ndio tutaondoka, iwe itakavyokuwa. Hakuna atakayeongezewa muda wala hakuna atakayepunguziwa muda. Kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna ruhal qudusi nafatha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha, katika riwaya wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Hakika Ruhul Qudus amepuliza katika roho yangu kuwa hakuna nafsi ambayo kwamba itafariki mpaka ikamilishe riziki yake na ajali yake. Riziki yako ulioandikiwa yote lazima uikamilishe, na ajali yako, muda ulioandikiwa kuishi katika huu ulimwengu lazima utaukamilisha. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wa ajmilu fi talab, na mfanyie vizuri katika kuitafuta hiyo riziki. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin Walakin la tubsirun. Kisha akatuambia falaula in kuntum ghaira madinin, lau mungekuwa hamupo katika mamlaka yangu. Wajua wao walikuwa hawaamini Mungu, mushrikini, na hawaamini kufufuliwa na hawaamini hisabu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia lau mungekuwa hamuko katika mamlaka yangu, si mimi ninayewamiliki, tarji'unaha in kuntum sadiqin, na basi irudisheni roho ikiwa ni kweli, izuieni. Tumetaja kisa cha Sha katika durusi zilizopita, kama wanavyoeleza maulama, sema alitiwa katika sehemu, na wengine wasema ni tajriba ilifanyika kwa wengine. Ametiwa maiti katika sehemu akazungushiwa kioo, afwan, si maiti, mtu ambaye kwamba anakaribia kufariki, wakamzungushia kioo ili ile roho isipenye, wakitaka kuitoa ibakie bule mbule, lakini hivyo hivyo ikatoka ile roho. Sasa wazuia kana kwamba ni kitu hisi cha kushikika. Roho ni kitu maanawi, itapenya tu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia kama nyinyi mnaona hamupo katika mamlaka yangu, na si mimi niliyewaumba, na si mimi ninayewafisha, na si mimi nitakayewafufua na kuwafanyia hisabu, basi irudisheni hiyo roho. Jambo ambalo kwamba mpaka leo linaumiza watu vichwa, Na baadhi ya maeneo huko katika ulimwengu wa kimagharibi kuna miili ya wafu yanahifadhiwa. Wanasema tuko katika kuendelea kufanya utafiti na studies, ile siku tutajua kutia roho katika miili hii tutarudisha roho ndani yake. Endeleeni tu, mtafuga wafu mpaka mufe na mpaka mchoke. Roho wewe fanya utakavyofanya. Mungetia roho kwenye hizo robot kwanza mnazozitengeza. Qul ruhu min amri rabbi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ashasema kitambo, roho ni katika amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hujui ilipo utaumba vipi mfano wake ama utatengeza vipi mfano wake? Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala anawaambia tarji'unaha in kuntum sadiqin, nirudishe ikiwa nyinyi ni wa kweli, kwa hamtafufuliwa, kwa hamtafanywa hisabu. Katika maana za madini, yani ni wale ambao ikiwa mwaitakidi kuwa hamutalipwa, kwa sababu katika majina ya siku ya Kiyama, Maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu akaita siku ya Kiyama ni siku ya malipo, yaum ad-din. Ad-din inakuja kwa maana ya malipo. Kwa hivyo falaula in kuntum ghaira madinin, kama mtakuwa nyinyi si mtakaolipwa na kufanywa hisabu, yani hamtafufuliwa mkaja mkafanywa hisabu mkalipwa yaumuddin, basi irudisheni hiyo roho, msikubali itoke. Ishafika hulkum, mshike ngeta, mshike matai ile malakul maut, mwambie kaa kando hapa, achana na roho hii, usitoe. Tarji'unaha in kuntum sadiqin. Kisha Mola akatuambia fa amma in kana min almuqarrabin, ametoka katika lahdha ya ihtidar ya mtu kukata roho akiwa yupo kati ya watu wake wa karibu, amekwenda katika lahdha ya kuipokea ile roho. Sasa inatoka ile roho, ile roho ikitoka inapaa katika mbingu kama alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia watu waovu, sema fama bakat alaihim as-samaa wal ard, mbingu hazijawalilia wala ardhi, kwa sababu ile mtu mwema akifariki, ile roho kipaa, zile mbingu huwa zamlilia, na ardhi vile vile imemkosa mja mwema juu yake. Lakini hawa hawatambuliwi na ardhi wala na mbingu, kwa vile roho inapaa. Sasa roho, kwa sababu kumezungumziwa watu sampuli tatu mwanzo wa sura, Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuja kutuelezea pia hali za sampuli zote tatu katika kutoka ama kupokewa roho kama ile inayotoka ndani mwao. Sasa sampuli ya kwanza asema fa amma in kana min almuqarrabin, ama ikiwa hiyo roho. Sasa kuna amma tatu hapa.
Fa amma in kana minal muqarrabin, wa amma in kana min ashabil yamin, kisha wa amma in kana minal mukadhibin ad-dallin. Ama tatu, kila moja inazungumzia grupu moja katika hizi grupu tatu. Kwa hivyo ya kwanza kabisa ni gani? Hakusema Mola Subhanahu wa Ta'ala fa amma in kana minas sabiqin. Tumesema makundi mangapi? Matatu, eh? Tuna as-sabiqun na ashabul yamin na ashabu ashimal. Lakini hakusema Mola Subhanahu wa Ta'ala fa amma in kana mina as-sabiqin, ametuambia muqarrabin. Sasa muqarrabin tumejuaje ndio as-sabiqun? Kwa sababu ya maelezo yale yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametangulia kutuambia huku katika mwanzo wa sura alipotuambia was-sabiquna as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Aliwasifu wasabiqun kwa wao ndo muqarrabun, walokurubishwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa sabiqun ambao kwamba ni almuqarrabun, fa amma in kana min almuqarrabin, ama ikiwa ile roho inayotoka ni katika muqarrabin, katika wale sabiqin ama sabiqun, Mola anasema farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Wana vitu vitatu wameandaliwa. Kitu cha kwanza ni rauh. Rauh ni huruma ama rahma, zitapokewa zile roho zao. Kwa nini? Kwa rahma. Na rahma inatofautiana kwa kutofautiana mwenye kurehemu, na akiwa mwenye kurehemu ni Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Tasawwar wewe, imagine ile rahma inakuwa ni ya kiasi gani. Kwa hivyo faruhun, lakini vile vile waraihanun, kuna rahma inawapokea vile vile na raihan, harufu nzuri. Baadhi ya maulama wanasema zitasikika harufu ya roho zao kama zile. Mara saa ingine kuna mtu anaweza kupita mtu mwovu, aweza kuwa atoka kuoga, amejipaka mafuta mazuri, umeona eh? Sio kuwa na harufu mbaya inatoka, lakini mtu anamshikia pua. Oh, shika pua nini, hakuna harufu mbaya inatoka. Kimaana huyu ananuka kutokamana na uchafu wake wa kimaana, sio wa kihisia, umeona eh? Lakini kuna upande wa pili sasa, anapopita kama alivyosema Sayyidina Yaqub ilipokuwa inaletwa ile nguo ya mwanawe Sayyidina Yusuf, asema inni la ajidu riha Yusuf, hata nguo haijafika lakini harufu tayari ashaanza kuisikia. Sasa waja wema roho zao na wao wenyewe na wana harufu nzuri. Kwa hivyo farauhun wa raihan, alafu kuna wajannatu naim, na janna bustani la naim. Naim kama wanavyosema maulama, wanasema ni ile ambayo kwamba ana enjoy mtu kisha haina maafa baada yake. Na unajua kuna baadhi ya vitu unaweza kuenjoy kisha vikakuletea maafa baada yake. Nimesema acha leo mimi nitamani Indian cuisine. Umekwenda zako kwenye hoteli, unkula chakula kimejaa pilipili, alafu sasa wewe mwenyewe ni mtu wa alsa, ukirudi tumbo la uma, acidity, sijui nini, imegeuka kuwa adhabu. Umeenjoy wakati wa chakula, kisha baadaye imerudi nini? Maumivu. Umeona? Wakisa ala dhalik. Chukua mifano mingine. Huu ni mfano mmoja tu. Sasa kuna starehe zingine una enjoy wewe wakati unazifanya, lakini kisha baadaye zinakuja na adhabu. Lakini naim ni ile ambayo kwamba una enjoy na hakuna athari mbaya ambayo kwamba inapatikana baada yake. Kwa hivyo wataingizwa katika jannatu naim na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hawa nani? As-sabiquna, wale al-muqarrabun. Ama kundi la pili, wa amma in kana min ashabil yamin, ama ikiwa ni katika ashabul yamin, watu wa pande ya kulia, Mwenyezi Mungu atuambia fasalamun lak min ashabil yamin, salamu kwako Kutoka ashabul yamin. Hapa kuna tafsiri zaidi ya moja kwa maulama. Katika tafsiri ni kwa ashabul yamin watapewa salamu. Katika tafsiri ashabul yamin watakuwa katika salama, amani. Katika tafsiri ashabul yamin watakuwa wanamtolea salamu Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Maana fasalamun laka, khitabu inaelekea kwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Salamu kwako min ashabil yamin, kutoka kwa ashabul yamin. Na hapa ndipo tulipotangulia kutaja mwanzo wa darasa, tukasema kuwa Mola Mtume sallallahu alaihi wasallama haghibu katika lahadhat za kutoka roho kwa waja wema. Kama wanavyotuambia maulama ni kuwa wale waja wema katika mu'minun, wakati mtu yuko katika sakarat, wakati mtu anakata roho, Mtume sallallahu alaihi wasallam ama roho ya Mtume huhudhuria pale, ikawa ni takhfifu kwake. Sasa akisha kuhudhuria Mtume utafanya nini? Utakosa kumtolea salamu? Unamtolea salamu Assalamu alayka ya Rasulullah, fasalamun laka min ashabil yamin. Wakati roho zao zinatoka wanakutolea salamu ewe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa amma in kana min ashabi yamin, ikiwa ni katika kundi la pili lile ashabu yamin, fasalamun lak, na kutolea salamu ama unatolewa salamu min ashabi yamin, kutoka kwa ashabu yamin. Kundi la tatu sasa, wala iyadhu billah, Mwenyezi Mungu asijalie katika hao. Anasema wa amma in kana, hakusema min ashabi shimal, sema min almukadhibin ad-dallin. Kwa sababu hicho ndicho walichokifanya, mama hayo ndio walioyafanya. Wa amma in kana min ashabi wa amma in kana min almukadhibin ad-dallin, ama ikiwa ni roho ya kutoka kwa wale ambao kwamba wamemkadhibisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakakadhibisha dini, ad-dallin, wapotevu. Mola anasema fanuzulun min hamim. Wale wa kwanza watapokewa na ruh na raihan, hawa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama wanapokewa kiambao mko katika amani. Maana hawa wanapokewa na nini? Mola anatuambia fanuzulun. Nuzul kawaida maana yake katika lugha ya Kiarabu ni chakula wanachoandaliwa wageni, ndio kinaitwa nuzul. Na kila mmoja ana madhehebu yake katika hilo. Kuna watu ada zao mgeni akifika kwanza ataikiwa chai ya maziwa sijui na nini, mwingine atakadimishwa kikombe cha maziwa, mwingine sijui ataletewa mbuzi. Kila mmoja na madhehebu yake katika nuzul. Hayo ni yetu ya hapa. Nuzul ya kule kwa watu wa peponi imekuja katika ahadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wataandaliwa nyama ya ng'ombe kwa watu wa peponi. Lakini watu wa motoni Mola anatuambia fanuzulun min hamim, wataandaliwa maji yenye kuchemka, waliyadhu billah. Hayo ndo wanapokewa nayo. Ukienda sehemu kwa mfano unapokewa na maji baridi, kwa mfano kama ni joto, ambaye kwanza burudisha mwili wako, kata kiu. Kule waliyadhu billah, kitu cha kwanza anakadimishiwa ni hamim, maji ya moto sana yenye kuchemka sana, fanuzulun min hamim. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tasliyatu jahim, na kutiwa katika moto, chomo katika moto. Hivi ndivyo atakavyopokewa, kama vile wale wanapokewa katika jannatu naim, katika pepo yenye starehe, na hawa wanapokewa katika moto, wanakwenda kuchomwa, waliyadhu billah. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akazungumzia hali zote tatu hizi za kutoka roho kwa makundi yote matatu, As-sabiqun ambao kwamba ndio al-muqarrabun, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wako katika ruh na raihan na jannatu naim, na hawa wa pili ambao kwamba ni ashabul yamin, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wako katika amani, wanatoleana salamu, wanatolewa salamu.
Wao wanamtolea Mtume salamu kwa maana yote ile ambayo kwamba utaichukua. Na kundi la tatu, aliyadhu billah, wanapokewa na maji ya kuchemka, lakini vile vile na kuchomwa katika moto wa Jahannam. Kisha Mola akatuambia inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hakika hili ndio haki ya yaqini, jambo ambalo kwamba halina shaka kabisa. Lipi hilo? Yote yaliyotangulia, baadhi ya maulama wanatuambia yote yalizungumzwa kuanzia mwanzo. Idha waqatil waqia, yani kiyama kusimama ni haki ya yaqini. Watu kugawanyika katika makundi matatu ni haki ya yaqini. Starehe walizoandaliwa wema sabiquna ashabul yamin peponi ni haki ya yaqini. Adhabu walizoandaliwa watu wa motoni ni haki ya yaqini. Maana tumeona, hatujaona sisi. Maana na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Katika pepo kuna vitu ambavyo kwamba macho hayajaona, sikio halijasikia, wala hajamjilia mtu katika khatiri yake, hata kuwaza, kuimagine. Achana zile video za AI zinazotengezwa siku hizi na kuwekwa katika mitandao kuonesha pepo ilivyo. Hizo ni khayalat za mwanadamu akishirikiana na kompyuta. Lakini ikiwa ni pepo yenyewe, macho hayajaona, masikio hayajasikia. Na hapa pengine mtu atauliza, lakini Saidina Adam si alikuwa peponi kisha akateremshwa? Na si alikuwa na macho, na maana macho yameona. Hapo ni macho ya Saidina Adam. Maulama wanasema ile ilikuwa ni janna haswa alikuwa ameandaliwa Saidina Adam kwa kipindi kile tu. Fiha ma la ainun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Kwa hivyo starehe ni haki ya yaqini, adhabu ni haki ya yaqini. Allahumma salli ala Muhammad. Qur'ani ni haki ya yaqini, maneno yaliteremshwa kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kutoka roho ile hawezi kulikadhibisha kwa sababu wameona watu wao wa karibu wakikata roho. Ni haki ya yaqini. Upokewaji wa roho kwa sampuli zake zote tatu ni haki ya yaqini. Kwa hivyo yote yaliyozungumzwa katika sura hii na katika sura zingine ni haki ya yaqini, sio na shaka kabisa kabisa ndani yake. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala kaimaliza sura kama hii kwa kutuambia fasabbih bismi rabbikal azim, litakase jina la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala al-azim, alikuwa adhimu, alikuwa mkubwa. Litakase jina la Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka ma aliyekuwa mkubwa. Tumerudishwa katika tasbih, ibada ambayo kwamba inafanywa na kila kiumbe katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola atuambia wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, hakuna chochote isipokuwa kinamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala, walakin la tafqahuna tasbiha. Sisi pengine hatujui, hatusikii, lakini kila kitu, si mimea, si majabali, si wanyama, kila kitu naqiquha tasbih. Mtume atuambia ile sauti unaisikia chura ile ya frog, ile sauti yake ni tasbih, anamsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui tu namna wanavyosabih, lakini vote vinamsabih Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni moja katika ibada adhimu ambapo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza kuileta katika mawadhi mbalimbali. Yeah. Ukiwa katika hali nzuri, sabih Mola wako. Sabbih isma rabbikal al-a'la alladhi khalaqa fasawwa. Hata ukiwa katika huzuni, upo katika hali ngumu, pengine watu wanakufanyia mabaya, wanakusema kwa uovu, dawa ni tasbih bado. Mola anasema walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, hakika sisi tunajua we Mtume kinahisi dhiki kifua chako kwa yale wanaoyasema. Na saa ingine Unapita, hebu imagine kifua kikubwa na kizito zaidi kilichoweza kubeba Qur'ani, kifua cha Mtume, lakini kilihisi dhiki kwa kusema kwa ubaya. Kifu mwanadamu atahisi vipi? Mwanadamu wa kawaida. Unasema walaqad na'lamu, hakika sisi tunajua, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, kwa kifua chako kinahisi dhiki kwa yale wanayosema. Sasa dawa nini ya Rabb? Sema fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Msabbih, sabbih jina la Mola wako subhanahu wa ta'ala. Tu ni wingi wa kuleta tasbih, subhanallah subhanallah. Tumetaja kabla hapo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema musabbihat kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma hizi sura ambazo kwamba zinaanza na za tasbih, sawa ni sabaha yusabbihu sabbih biabi huwa ummi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tuliashiria mwanzo sura kama hii kwa sura zinazoanza na idha zipo saba katika Al-Qur'an Al-Karim. Tuna idha waqa'atil waqi'a, tuna idha ja'aka al-munafiqun, kuna idha shamsu kuwirat, na kuna idha as-sama'u shaqqat, na kuna idha as-sama'u fatarat, na kuna idha zulzilatil ardu zilzalaha, na kuna idha jaa nasrullahi wal fath. Katika hizi saba, mbili zimeteremka Madina, ya Munafiqun na ya Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath ni katika sura zilizoteremka mwisho mwisho, na ndio maana ilipoteremka baadhi ya masahaba walihuzunika kama kina Saidina Abdullah ibn Abbas. Kwa nini? Akasema hii inajulisha kuwa ajali ya mtume imekaribia, atafariki karibuni. Kwa hivyo hizi mbili ni madania. Zile tano zilobaki, idha waqa'atil waqi'a, idha shamsu kuwirat, idha as-sama'u shaqqat, idha as-sama'u fatarat, na idha zulzilatil ardu, ziangalie zote, maudhui ni moja. Hii inazungumzia nini? Idha waqa'atil waqi'a, kusimama kiyama, sio? Idha shamsu kuwirat, kuzungumzia ahwal za kiyama. Idha as-sama'u inshaqqat, vile vile kuzungumzia ahwal za kiyama. Idha as-sama'u fatarat, ahwal za kiyama. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, itakapotingishwa ile ardhi, kutingishwa kwake pia ni ahwal za kiyama. Kwa hivyo zimeshirikiana sura tano zote zilizoteremka Makka zilizoanza na idha katika kuzungumzia nini? Kuzungumzia kiyama, na uslubu ni ule ule, na viapo ambavyo kwamba amekula Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, na yale aliyoandaa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika siku kama hiyo. Utaona zote zinazungumzia sura ama zinazungumzia ahwal za siku ya kiyama. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala katika sura hii akatuzungumzia kiyama, akatupa yakini kuwa ni chenye kutokea bila shaka, na akatuelezea ahwal zitakazokuwa katika siku hiyo na makundi ya watu na yale ambayo kwamba wameandaliwa katika malipo, namna zitakavyopokewa zile roho zao. Biidhnillah, katika darasa litakalofuatia tutakuja kuanza Suratul Rahman. Hii ni sura katika sura adhim, na sura zote za Qur'ani ni adhimu, na sura hii imebeba jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba ni jina la Ar-Rahman. Na kuna ajaib nyingi katika sura kama hizi. Katika hizo kuna aya imekaririka sana, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Maulama wanatuambia laysa fil Qur'ani mukarrar, katika Qur'ani hakuna kitu kilorudiwa, kwa maana kila moja inakuja na maana yake tofauti na ilikuwa kabla yake.
Kuna kurudiwa kabisa katika Qur'an. Tutaliona hilo pindi tutakapokuwa tuifasiri. Lakini mwanzo mwanzo unamwona Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuambia Ar-Rahman allama al-Qur'an, amefundisha Qur'ani, kisha khalaqa al-insan, akamuumba mwanadamu. Swali linakuja hapa, lipi limetangulia? Mwanadamu ameumbwa kisha kufundishwa Qur'ani, ama amefundishwa Qur'ani kisha ndo akaumbwa mwanadamu? Kwa sababu kimpangilio ni mwanadamu ameumbwa kisha ndo akafundishwa Qur'ani. Mbona huku kuna takdim na taakhir? Siri iko wapi? Tutakuja kuiona na mingi mengi ambayo kwamba yanafungamana na sura kama hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa umri na afya inshallah. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa anahum alayhi, وفقنا للخير وأعنا عليه، لا تمنعنا خير ما عندك بشر ما عندنا، فضلا وجودا وامتنانا وإحسانا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، والحمد لله رب العالمين.
Chakula ya MasterChef Oil tamu zaidi. MasterChef.